Kando na hayo, wahudumu watatu wa shirika la kimataifa la misaada la IAS waliotekwa nyara na watu wanaoaminika kuwa maharamia wa Kisomali wameachiliwa huru. Wahudumu hao walitekwa nyara nchini Somalia miezi 22 iliyopita. Watatu hao ambao ni raia wa Kenya wapo katika hali nzuri ya afya. Mary Kilobi anatupa taarifa kamili kuwahusu.
Ni dhahiri kwamba jamaa hawa wana furaha ya kuwaona wapendwa wao ambao walikuwa wametekwa nyara miezi 22 wasiweze kuficha hisia zao, machozi na furaha ya kuwaona wakiwa hai. Janet Muthoni Kanga, Martin Mutisia Kioko na Abdinur Dabaso Boru ni mateka walioachiliwa huru baada ya kutekwa nyara miezi 22 iliyopita nchini Somalia. Tarehe 11 Julai mwaka 2012 saa 11:30 jioni, maharamia wa Kisomali walishambulia magari mawili yaliyokuwa yamewabeba wahudumu wa shirika la kimataifa la kutoa misaada la IAS katika eneo la Galkayo, Puntland, Somalia. Baada ya kutekwa nyara, juhudi za kuokoa zilianzishwa na mashirika mbalimbali ikiwemo shirika la Umoja wa Mataifa ili kuweza kuokoa watatu hawa. Ingawa watalazimika kufanyiwa uchunguzi wa kimatibabu, watatu hao wanaonekana kuwa katika hali nzuri ya afya. Utekaji nyara huu inaaminika ulitekelezwa na maharamia wa Kisomali ambao baada ya majadiliano ya muda mrefu na shirika la Umoja wa Mataifa waliweza kuwaachilia huru. Licha ya visa vya mashambulizi ya aina hii na mazingira yasiyo salama, shirika hilo na mashirika mengine yameapa kuendelea kutoa huduma yao nchini Somalia. Huku familia za Wakenya hawa zikifurahia kurejea kwa wapendwa wao, kuna mateka wengine 38 ambao wangali wanazuiliwa Somalia kutoka mataifa mbalimbali. Juhudi za kuwaokoa zingali zinaendelea. Mary Kilobi, KTN Leo Wikendi.